Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kukuelezea kwamba vita vizito ambazo kwamba mwanadamu apambana nazo ni vita vya namna gani, atauhifadhi juu ya usafi wa moyo wake, na kukwambia kwamba usikubali kama una mema yoyote uyafanyayo kuwatana nayo, kuepukana nayo, kuyaweka kando. La, Mwenyezi Mungu amejalia hii ni nafsi, in lam tushtaghal bilhaqi ishtaghalat bilbatil, usipoishughulisha kufanya mema, kufanya ya sawa, kufanya ya haki, kufanya mazuri, itajishughulisha kufanya mabaya, kufanya maovu, kufanya ya batil, kufanya ya munkar. Hii ni kawaida Mwenyezi Mungu amejalia. Lihadha ihmilha ala alhaqi hamla, kwa ajili ya hiyo ibebeshe mazuri kinguvu, raghma anfiha, hata kama haitaki ibebeshe, ilazimishe, itendeshe nguvu. Kun kaljundi aljarih, kuwa kama ule askari alopata injury, alladhi yatahamalu ala nafsihi, ambaye kwamba yuwajilazimisha. Mwanajeshi anapopigwa risasi ya mguu, pigwa risasi ya mkono, hajitolei wazi akamwambia hani malizeni, haa. Hivyo hivyo anapambana. Kwa nini? Kai yasilu ila mawqi'il jeshi, aweze kufika kambini. Atafanya vovote ili apate kusurvive kwa njia yoyote. Hakuna mwanajeshi ambaye kwamba ana akili ajua strategies za kivita. Anapopigwa risasi ya mguu, sema mimi siwezi tena kutembea, afadhali nipigeni naye kichwa. Mwenye akili ni yule atapambana kwa njia yoyote mpaka afike kambini, aokoe maisha yake. Kwa hiyo la tastalim lijirahika, usikubali kwamba una kidonda, basi mimi siwezi tena. Usikubali kwamba basi bwana, moyo wangu hautaki tena kumtaja Mwenyezi Mungu, moyo wangu hautaki tena kuinuka usiku, moyo wangu hautaki tena kusoma Qur'ani, moyo wangu hautaki tena kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, moyo wangu hautaki tena kutoa sadaka, moyo wangu hautaki tena kuamrisha mema, moyo wangu hautaki tena kukataza mabaya, moyo wangu hautaki tena sijui kufanya. La tastalim, usikubali. Fa fi hadha alistilam maqtalak, ujue unapobakia pale pale, jaribu inuka kivyovyote, tembea kwa magoti, tembea kwa kujivuta namna hii, hata kwa kulala. Ujue ukikubali kubakia hapo hapo ndo utamalizwa, maadui watakumaliza. Leo amekuatisha swala ya usiku, kesho atakuatisha swala ya alfajiri, kesho kutwa atakuatisha swala ya dhuhuri, kisha swala ya alasiri, kisha utakuwa huna swala yoyote, ulianza kuata sunna. Sikubali. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia katika kipindi kilichotangulia, innal abda kad yuhramu alibada bidhambi alladhi yusibu, mara nyingi mja hukoseshwa taufiki ya kufanya ibada fulani, kufanya mema fulani, kufanya mazuri fulani. Hakuna sababu nyingine, ni kwa ajili ya ile dhambi ambayo kwamba yeye ameitenda, dhambi ile ambayo kwamba wewe umeifanya. Na ukijiona katika ibada yoyote umeanza kuwa mvivu, jiulize una dhambi gani waifanya. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa nini ulikuwa una hima? Kwa nini ulikuwa una nishati? Kwa nini ulikuwa una energy? Kawaida mtu akijiona kwenye kazini leo amekuwa lezi, auliza leo nakula nini? Leo nakunywa nini? Nilikula saa ngapi? Nilikunywa saa ngapi? Atajiuliza masala mingi. End of the day, mwisho asema ile biriani nilokula lilikuwa na mafuta mingi, ni ile chai nilokunywa ilikuwa na sukari nyingi. Almuhimu atagundua Kwa nini usikae ukajiscan kama unavyojiscan katika kufanya kazi ukajiona kwa nini umeanza kuwa mvivu? Kwa nini usijiscan katika ibada? Kwa nini umeacha kuinuka usiku? Kwa nini umeacha kuswali dhuha? Kwa nini umeacha kuswali witri? Kwa nini umeacha kuswali kablia na baadia? Kwa nini umeacha kuinuka alfajiri? Kwa nini umeacha kuamrisha mema? Kwa nini umeacha kukataza mabaya? Kwa nini umeacha kutoa sadaka? Kwa nini umeacha kusaidia wagonjwa? Kwa nini umeacha kutoa ushauri mzuri? Something happened. Lazima kuna kitu. Lakini iyaka an taj'ala hadha dhanba sautan fi yadi shaitan. Tunapokwambia mwanadamu henda akakoseshwa ibada kwa dhambi aliyoifanya, tahadhari, tahadhari, be careful. Ujalie hii dhambi ndio kibati unachompa mwenyewe shetani akuchapie. Najua tena siku hizi mimi nimekuwa mbaya, siku hizi mimi nimekuwa Umefanya mabaya, lakini usikubali kuendelea kuwa mbaya. Usikubali kabisa. Usikubali kabisa kivyovyote. Usikubali. Yujlidak bihi kullama hamamta bitaatika. Unapomkabidhi hichi kibati, shetani atakuwa kila ukitaka kufanya ibada anakuchapa nacho. Kila ukitaka kufanya ibada, faida gani mimi kuswali dhuha sina qiyamul layl? Faida gani mimi kuswali qiyamul layl sina sala faradhi, siinuke alfajiri? La. Sema faida gani mimi na siswali alfajiri na naswali usiku, nitaswali alfajiri. Lakini faida gani mimi sina haja kuswali qiyamul layl maadamu siswali alfajiri. Nitaswali, nitafanya qiyamul layl na nitaswali alfajiri. Lakini usiseme maadamu siinuke alfajiri na qiyamul layl siinuke. Asema maadamu nainuka usiku qiyamul layl na nitainuka na alfajiri. Usimpe shetani, usimkabidhi shetani fimbo ya kuwa wewe una madhambi wayafanya akuchapie wewe mwenyewe. Atakuwa anakusubiria. Kwa nini wewe hukufunga Ramadhani wafunga? Mwambie nafunga Jumatatu na Alhamisi na nitailipa Ramadhani. Nafunga Ayyamul Bidh na nitailipa Ramadhani. Khasaratu ma'raka la ta'ni khasaratu alharb. Kukosa vita haimaanishi ni kukosa ushindi. La. Wa suqutu risha la yani suqutu ta'ir. Na yule ndege anapoangukwa na yale manyoa haimaanishi yule nyuni akiangukwa na zile, akisumukwa na ile nyoya haimaanishi ndo yuanguka yeye. Wankisar ghusnin min ashajara la yani anna riha qad intasarat. Na pale mtu unapokatika kitaga chake haimaanishi kwamba upepo umeshashinda. Yumkinu lilmar'i an yatahamala ala nafsihi. Mtu aweza kupambana, kusurvive na kustreak na akabaki pale pale. Fala tatruk mawqi'ak, usiache ile sehemu yako, usiache karia yako, usiate ile professional yako. Wewe ni mtu wajijua kwamba professional yako ni kuinuka usiku, usiate, usikubali. Fanya kama yule mtoto mdogo anapojizoezesha kwenda ataanguka, lakini hasemi basi, amebaki pale pale, sababu anajua mimi sikuzaliwa nitambae, nimezaliwa nitembee, nita fight. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutujalia sisi kama hayawani. Hayawani azaliwa hutembea kabisa, lakini mwanadamu kwa nini mwanzo atambae? Ili akuoneshe kwamba wewe ulikuwa watakiwa utembee, lakini umeanza kutambaa, na ulipoanza kutaka kutembea ulianguka, lakini huku give up, Hukukubali ukasema watan madamu sina natambaa mimi nitabasi nitatambaa hivi hivi, si mimi nafika kwa kutambaa, waona wachelewa, mimi nataka na mimi niinuke. Kawa tate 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 tate, ukianguka tate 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 mpaka ukaweza kutembea. Sasa usikubali katika ibada, usikubali katika mema, usikubali katika mazuri. Umeacha, rudi, shikilia, ng'ang'ania. Aina ma bahathta ani saada, elewa ndugu yangu, popote utakapokutafuta furaha, uzuri, wema, ubora, falan tajidaha illa fi taatillah, huwezi kuupata ila katika toa Mwenyezi Mungu. Kwa namna yoyote, kwa ndia yoyote, kwa mtu yoyote, ukiwa tafuta furaha, furaha. Na hii si furaha ya kucheka. Sisi huita waswaa wa moyo. Waswaa wa moyo ni kwamba ukipata washukuru, ukikosa wasubiri, hubabaiki. Ndo huu waswaa wa moyo. Kuna watu mpaka sasa hawajui watakula breakfast wapi, wala lunch wapi, wala dinner wapi, lakini hababaiki. Ajua ikiwa Mwenyezi Mungu ameniandikia nitakula, ikiwa hakuniandikia hata nikaenda mbio vipi. Wa aina ma bahatta an rahatil bal, na ikiwa wewe watafuta peace of mind, akili yako itulie, akili yako isibabaike, falan tajidaha illa fil qurbi min Allah, huwezi kupata ila ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kila ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu ndo wewe yaona akili yako imetulia, umerelax sana. Lakini akili haitulii kwa kutiwa mafuta wala kwa kufanyiwa masaji wala sijui kwa kwenda tripu wala sijui la, ni kuwa karibu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Niamini, nenda tripu utakayo, huwezi kupata hili ila ukiwa uko karibu na Mwenyezi Mungu. Na ndio angalia cha ajabu, cha ajabu, cha ajabu, kila mtu ajua akienda Maka hendi kupumzika, hutokula time utakayo, hutokula chakula ukipendacho, hutotembea upendavyo wewe, hutoswali utakavyo wewe, utaswali kwa ile nafasi utasongamana hivi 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 mgongo. Lakini kwa nini hakuna anaolalamika kusema ah, mi bwana mambo ya kwenda hija siendi tena bwana, hija tabu. Kila enda hija akirudi atamani, ya Rabbi nipe tena safari ya hija. Na sisi tuwaombea waliokwenda, Mwenyezi Mungu awakamilishie na watakabalie. Na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atuinulie tena hatua, tuende tena ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Na kila ambaye hajaenda Mungu ampe hatua aende. Kwa nini hujawahi kujiuliza swala kama hili? Kwa sababu hakuna rahatul bal illa bilqurbi min Allah. Ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu asikia raha sana. Ibada ya hija ni ibada tamu sana. Jua panda shuka, lakini raha, wasikia raha. Yaani kwenda hija si kwenda, huendi ku cruise. Yani wewe huendi kufanya adventure, yani kwenda kutembea bichi, uenda kutembea sijui kwenye kuangalia wanyama, dharubu kikumbo, piga huku, ingia choni huyu kuongea mlango. Lakini ukirudi wewe atamani tena. Hakuna alokwenda hija. Sidhani utampata mtu mwambie bwana, vipi mwakani mimi nitaka kupeleka mimi hija. Tosha, toba, wala usiniapize, wala usiniombee tena Mungu mimi nende. Kila alokwenda atamani kwenda tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu aina ma bahatta an rahatil bal, popote unapotafuta wewe wataka peace of mind, wataka akili yako itulie, wataka akili yako ipumbae, wataka akili yako ifurahike, falan tajidaha, huwezi kuipata kabisa kabisa kabisa, illa fil qurbi min Allah, ila ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu. Na wenda hija ni wenda kwa ajili ya kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Satabhathuna ani raha, mtatafuta, nataka starehe mimi, nataka furaha mimi. Walan tajiduha illa fi salah, hamwezi kupata zaidi ya ndani ya swala. Muulize yoyote atokaye kuswali, alokwenda mwenyewe kujipeleka kuswali, mwambie bwana pole bwana. Kwa nini? Watoka kwenye dharubu.
Wallahi, raha tupu, furaha tupu, nasikia raha, nasikia furaha, nimepumbaa, nimeona vizuri sana. Satabhathuna an tumanina, mutatafuta utulivu. Taka bwana, mimi nitulie, nsiwe na kibabaiko, nsiwe na fadhaa, nsiwe na nini. Huwezi kupata, wala ntajiduha illa fi dhikrillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia alladhina amanu, wale ambao kwamba wameamini, watatmainnu qulubuhum, na zikatulia nyoyo zao, bidhikrillah, yani wakawa wao kazi yao wakimtaja Mwenyezi Mungu, wataja kwa utulivu, wataja kwa mapenzi, wataja kwa kufurahi, wataja kwa kuona utamu. Ala, elewa na kutanabahi, bidhikrillahi peke yake, ni kwa kumtaja Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna kingine. Tatma'innul qulub, huwezi kupata roho yako ikatulia kama ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bidhikrillahi tatma'innul qulub, ni kwa kumtaja Mwenyezi Mungu roho zatulia. Satabhathuna ani thiqa, mutatafuta mahala gani sisi twafaa kutrust, kupaamini, kupakubali, kutokuwa na wasiwasi napo. Walan tajiduha illa ma Allah, huwezi kupata uaminifu ila ukiwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Na ndio ukaona hata nchi isiyokuwa ya Kiislamu, nchi ya Kiamerika inao ambao kwamba inao maadui wengi wanaopiga Uislamu vita, si wote, lakini utakuta pesa yao imeandika in God we trust. Hatuamini kwamba sisi tuna silaha. Si nyinyi mna silaha, mna nyukulia, mna jeshi kubwa. Hatuamini silaha zetu, twamwamini Mola wetu. In God we trust. Subhanallah, huyu si Muislamu. Hii nchi haijui umuhimu wa Uislamu, haijui thamani ya Uislamu, haithamini Uislamu, lakini yajua hakuna mahala, sehemu, nchi, kifaa kinachofaa kuaminiwa, nchi inafaa kuaminiwa, kitu kinachofaa kuaminiwa katika ulimwengu ni kitu kimoja tu, naye ni Allah. In God we trust. Satabhathuna ani saada walan tajiduha illa fi hubbillah. Watu zingine humpenda huyu akampenda yule akamjali yule, ili naye apate furaha, apate maisha mazuri, apate maisha mabora. Huwezi kuyapata ila kumpenda Mwenyezi Mungu. Mpende Mwenyezi Mungu peke yake, awe hakuna unayempenda zaidi ya yeye, na ukipendacho wakipenda kwa ajili yake yeye, hapo ndio utapata furaha. Satabhathuna watabhathuna walan tajidu alhayata illa fillah wa billah wa min Allah wa ala Allah. Utatafuta hichi, utafute kile, utafute kile, nini upate maisha bora. Sio bora maisha, maisha yaliyokuwa bora, maisha yaliyokuwa yana na utulivu, maisha yaliyokuwa na furaha, hutoyapata illa billah, ni kwa kushikamana na Mwenyezi Mungu. Ma Allah ni kukaa pamoja na Mwenyezi Mungu, wa ila Allah ni kwenda kwa Mwenyezi Mungu, wa fillah ni kuwa ndani ya Mwenyezi Mungu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fanajainaka minal ghammi, tulikuokoa wewe, ni sisi tulikuokoa wewe na dhiki, tulikuokoa wewe na stresi, tulikuokoa wewe na hamu, tulikuokoa wewe na ghamu, tulikuokoa wewe na balaa. Kwa hiyo na wewe siku zote muombe Mola wako, mwambie ya Rabbi najini min taqallubati alhal, niokoe na mimi na huku kugeuka hali hii mara hii, mara naisikia hivi, mara naisikia. Ya Rabbi, hebu niokoe na mimi ya Rabbi. Mtegemee yeye, mpende yeye, mthamini yeye, mjali yeye, mtukuze yeye, jiweke karibu na yeye, mfurahikie yeye. Na kumfurahikia yeye ni kufurahikia mambo yake yeye. Watmainna qalbi, na utulize moyo wangu ya Rabbi. Mwambie ya Rabbi, na kuomba unitulize moyo wangu, nipe tuminani, utulie. Mbona nimekuwa na kibabaiko namna hii? Mbona mmekuwa sina utulivu ya Rabbi? Mbona mmekuwa siwezi kufocus ya Rabbi? Nijalie na focus katika mambo yako tu.
Nathamini mambo yako tu, napenda mambo yako tu, najali mambo yako tu. Subhana alladhi la taskunu nufusu illa bihubbihi. Subhanallah, utakatifu wa sifa mbaya ni kwa ule Mola ambaye kwamba la taskunu nufus, nafsi haziwezi kutulia illa bihubbihi, illa kwa kumpenda yeye. Yoyote asompenda Mwenyezi Mungu hawezi kupata utulivu. Kwa kumpenda Mwenyezi Mungu peke yake ndio utapata utulivu. Wala tatmainnu alqulubu illa bidhikrihi, na roho na nyoyo hazipati utulivu ila kwa kumtaja. Ukimtaja Mwenyezi Mungu utulivu hapo washuka. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Fa anzalallahu sakinatahu alaihim, sakinatahu alaihim, Mungu akawateremshia utulivu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walipokuwa kwenye Al-Ghar, Sayyidina Abubakar akamwambia idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Sayyidina Abubakar akamwambia ya Rasulullah, lau mmoja wao ataangalia kwenye miguu yake atatuona. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma, wewe wadhania nini? Watu wawili kweli, lakini watatu wao ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asemaje? Idh huma fil ghari thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ehe, alipoambiwa inna Allaha ma'ana, fa anzala sakinatahu, Mungu akawateremshia utulivu, wakajiona kama hakuna adui yoyote. Subhanallah, subhanallah, hakuna kitu kama Mungu akupe utulivu. Wala tatmainu alqulubu illa bidhikri wala yudraku najahu illa bitawfiqihi, hakuna alofaulu illa kwa kuwafikiwa na Mwenyezi Mungu. Bitawfiqihi sara almuti'u yuti'u, ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu peke yake. Anayetii Mungu humtii kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Hakuna weza kufikia kufaulu kwa Mungu, kwa sababu sisi wanadamu tuna kufaulu kibinadamu. Kufaulu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila kwa taufiki yake. Wala yaqau amran illa biidhnihi, hakuna lolote linalopatikana hapa ulimwenguni ila Mungu ameshaliamrisha. Wala tunalu saada illa bitaati, urongo, huwezi kusema mimi nimepata saada ila ukiwa wamtii. Hakuna saada katika maasi ya Mungu. Allahumma ij'al akhira af'alana, e Mola jalia mwisho wa matendo yetu sajdatan laka, ni iwe ni kusujudia wewe. Jambo letu la mwisho iwe yani tufe katika tukusujudia wewe. Wa akhira aqwalana, na mwisho wa maneno yetu shahadatan tudkhilana jannataka, ni kupiga shahada ambao utatutia peponi kwa shahada kama hiyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Usiende mbali na TV yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.